الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Katika nukta tulionayo katika masala ya kutaua, upande wa mume kumtaua mke na upande wa mke kumtaua mume, na ni sifa zipi zatakazizingatiwe kwa mujibu wa ahkami na mwongozo wa dini yetu. Ilikuwa nimebakisha masala ya kuoa bikra ama thayiba. Baada ya kuzungumza yana masala ya atanasubu fi sin, kunasibiana kimiaka. Ukizitaamali hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilikuwa zikisisitiza sana masala ya kuoa bikra, mpaka katika baadhi ya riwaya akimwambia mmoja katika masahaba zake, halla tazawwajta bikran tulaibuha wa tulaibu. Nafikiri sifa hii ni sifa ya kamali, si sifa ya kimsingi, na mara nyingi tunaweza kuizingatia ni sifa ya mume anaingia kwenye uwanda wa ndoa kwa mara yake ya kwanza. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa atasisitiza ili kuoane pia na kulingana, kwa sababu kama mwanamume aingia kwenye uwanda wa ndoa hana tajriba yoyote, hana experience yoyote katika uwanda ule, ni mpya na yeye. Ni vizuri aanze maisha yale pia kupitia mafuhumu ya bikra inayozungumzwa, pia ni mwanamke ambaye hajaolewa, ambaye hayaingia kwenye ile tajriba, kwa sababu hususa ikiwa ni upande wa mwanamke, wakati anapokuwa mwanamume ni mgeni na uwanda wa zawaji, na akaingia kwenye mlango huu au kwenye nyumba hii kupitia mlango ambao tayari uko na tajruba ya zawaji, sasa kama kuoa mke mkuu, mara nyingi yaweza kuleta matatizo. Afadhali iwe mwanamume ana tajruba katika zawaji, mwanamke ni mpya, kwa sababu twaiangalia taasisi ya zawaji kwa mtazamo wa Kiislamu, arrijalu qawwamuna ala nisa. Na kaimuma hapa tunayokusudia sisi ni masulia, ni jukumu la idara kuiendesha ile taasisi ya ndoa. Kwa hivyo wakati anapokuwa yule anaotarajiwa kuwa ni mudir, Katika ile taasisi ya ndoa awe ni mtu hana experience. Upande wa pili ule ambaye kwamba ataka kuongozwa katika ile ndoa ni mtu ambaye kwamba tayari ako na tajarubul zawaj. Mara nyingi hapa kwaweza kutokea baadhi ya matatizo. Ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawatuambia, hala tazawwajta bikra. Ni kwa mlango huu, si kwa matatizo mengine yoyote. Lakini kuna kitabu kimoya chaitwa Audul Kuhuli ila Saba au ila Siba, wazee kurudi vijana, andikwa na mmoja mwanachuoni wa Kiislamu, chahusu masala ya ulimwengu yote twaiamkua athaqafa aljinsia, sex education kwa mtazamo wa Kiislamu. Katika kitabu hiki amekitunga zamani, hata masala kuzungumza hiyo, ni kitabu kimetunga katika karne ya 6 au karne ya 7, yani kina takriban miaka 500 au 600 kutoka kiandiko kitabu chenyewe, na ziko zingi vitabu kama hizi. Ameeta mjadala mfalme mmoja aliamkuwa mwanamke mwanamwali na mwanamke mke mkuu, kama drama, lakini ndani yake kuna mafundisho. Kisha akamwambia kila mmoja ajitetee, ni nani bora baina ya mwanamwali na baina ya mke mkuu. Ukisoma ni mambo marefu, siwezi kunukulia zile huja alizozipanga ule mke mkuu mpaka mwisho, utaziona ni huja maakuli, na zile huja alizozipanga ule mwanamwali kutoka mwanzo mpaka mwisho pia ni huja maakuli. Kwa kiasi waweza kushindwa kunena ni wapi ni bora. Suala ni hili, pamoja na kwamba Uislamu umesisitiza, lakini haimaanishi kwamba ati wake wakuu hawana dauri lolote katika kuoa, hususa kwa barobaro ambao waishi katika hali ile tulioinena sababu ya kwanza katika pingamizi za ndoa, tukanena moja ni nini? Ni ufukara na umaskini, ambapo leo laweza kuwa moya katika masuluhisho. Kule nimetaja baadhi ya masuluhisho, tupunguzeni gharama, tujaribuni kuangalia jamii pia kwamba kuoza wasokuwa wanawake ni ibada kama ibada nyingine za kufanya na sadakati nyingine. Pia masala ya kuangalia masala ya kuoa mke mkuu huenda mara nyingi ikawa ni mlango wa barobaro ambaye hana uwezo, hana ile man istataa minkumul ba'ata. Katika moya maana yake ni alqudra aliqtisadia, uwezo wa kiuchumi. Na mara nyingi katika maisha yetu huwa ukiwa huoa ni mke mkuu, pengine hata sahani ziwili za halua kutosha. Utakuwa marafiki zako wawili watatu, utaenda na kwa ustadhi pale atakufungia, yataisha hapo hapo, kutakuwa hakuna kupamba, hakuna kutoleza nde, hakuna sijui kadhaa, hakuna kadhaa, ambao tutaweza pia ndia moya ya kukuza masala ya ndoa, kushajiisha, na finatija mwisho itakuwa watu wote wameoa. Ile aloa mwanamwali ameoa, aloa mke mkuu ameoa, na nyumba hii ni moya katika suluhisho laweza kuangaliwa. Ya mwisho ni masala ya nasaba. Leo ukiziangalia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na elimu imekuja kuthibitisha kwamba kuna hatari kila ikiwa ndoa baina ya watu ambao wako karibu sana kinasaba. Na ziko hadithi zimeshiria mambo haya Bwana Mtume. Wala nitazirudia kwa urefu mbele tutakapokuja kwa nini Uislamu ukataze kuoa Ukhti, tutakapokuja kwa wale watu ambao hawafai kuolewa, mtu hafai kumwoa mamake, mtu hafai kumwoa ukhti yake, mtu hafai kumwoa shangazi yake. Katika filosofi moja, licha hata ufaao kuwaoa, mara nyingi Uislamu umependezesha isifanywe ndoa ya watu wa karibu sana, ingawa katika jamii zetu mila ziko hivyo, na ingawa Said Ibrahim au Sheikh Ibrahim Al-Amini katika kitabu chake amekuja kueleza faida za kuoa mtu jamaa ya karibu, ameziwanga karibu faida 5-6, kwa sababu ya yale mambo ambayo tulieleza nyuma. Kuyua ni rahisi, una dini hana dini, kumuyua tabia yake ni rahisi, gharama pia mara nyingine maelewano huwa ni haraka, sababu huyu ni ami na huyu ni mjomba, uketi chini akapangwa akaangaliwa atafanywa hiyo kuliko kutoka mtu mbali. Lugha za kutia bei na kupunguza bei hupungua. Mbona ataka 150,000 ukaenda kukaa mjadala mpaka ikawa 130,000. Inao faida yake, lakini kuna hatari ya kuweta matatizo, si kwa waliooana, kwa vijana watakao kuzaliwa. Ziko hadithi. Mara nyingi ni wepesi sana kukiwa na maradhi ya kurithi katika familia, wazimu, sukari, kifafa, zitu namna ile ambazo zina tabia ya kurithi. Kila ndoa ikiwa baina ya jamaa, uwezekano wa kuzaliwa kijana ambaye atarithi maradhi yaliyoko katika familia ni mkubwa zaidi kuliko wakioana watu ambao wako mbalimbali. Haya ni mambo ninakwambia ziko hadithi, na ni mambo leo yamethibitishwa kielimu, kiudaktari, yamethibitishwa mambo haya. Kwa hivyo ndio utapata hadithi zimekuja kutuambia mara nyingi si haramu, narudia kunena, si masala ya haramu, kwa sababu hizi si masala ya pepo na moto. Haya ni masala ya athari, wanaziita athari wadhiia, athari za hapa duniani ambazo zaweza kumwathiri kijana. Mtatosheka na hizi, ingawa sijamaliza, lakini kujazia hii nukta ili kesho tufungue nukta nyingine ikiwa tutaweza. Kuna mambo ambayo yaambatana na haya ndio yazungumza yatakayopigwa msasa katika hii, vipi mume atataua mke na mke atamtaua mume, na ni sifa gani mume huwa mume Kiislamu anayefaa na mke huwa mke anayefaa. Hapa tutaka tuzungumze masala ya kufu. Yazungumzwa sana leo katika jamii yetu kwamba ule si kufu yake ama ule ni kufu yake. Imetokana na neno la Kiarabu ili alkafaa. Ni nini kafaa katika kuoana? Pili, uamuzi au uhuru wa mwanamke mwanamwali katika kuamua kuolewa uko na nafasi gani? Tatu, idhni ya wali ina dauri gani katika kusihi ndoa au kutosihi ndoa? Nne, dauri la usra, la famili mzima katika kuchangia upande wa mume au wa mke kutaguliwa kwa hizi sifa. Mchango gani familia zaweza kutoa, na ni mchango gani waweza kuwa ni mzuri, na ni mchango gani kutoka kwa familia waweza kuwa si mzuri, ingawa wao waona hujenga. Tano, ni ipi nafasi ya kutaka ushauri katika kuoa au kuolewa kwa mwanamke? Uislamu waonaje? Ni mambo waweza kuamua watu wawili, na ikiwa ni kheri ikasitwa, haifai kujulikana. Mwisho, Muislamu ana nafasi gani kumuoa asiyekuwa Muislamu? Kwa sababu katika sharti ya kwanza tumezungumza ni ad-dini, sio?
Mwambia al-ikhtiyaru ala asasi din, tutague kwa kipimo cha dini. Ehe, ikiwa si Muislamu aweza kuolewa ama hawezi? Hizi ni nukta nafikiri zote zarudia katika hizi sifa tulizozizungumza katika kuzipiga msasa. Tukianza na masala ya kufu, masala yako kwenye hadithi kwamba mtu akitaka kuoa aoe kufu yake, au mwanamke akitaka kuolewa aolewe na kufu. Lakini ni nini maana ya kafaa, kwamba huyu ni kufu yangu? Haya ni mambo ambayo kwamba yamekuwa na utata sana, na yameingizwa ndani yake mila na sababu za kibinafsi na mizaji za watu, wakati wataka hawataki, wakawa huitumia hoja hii ya kufu, mpaka ikaja ikapata vindu, ikawa haieleweki, haiko wazi leo nini maana ya kufu, sababu twaitumia kama sababu ya kukwepea mara nyingine, ama ya kimila ama ya. Lakini tukitaka kuielewa kufu, kwanza tuelewe Uislamu una nadhara gani katika kumwangalia mwanadamu kwa jumla. Uislamu wasemaje? Uislamu wamwangalia mwanadamu, kila mwanadamu ni sawa na mwanadamu mwingine. Hii ndio mantiki ya Kiislamu, na hakuna tofauti yoyote katika ubinadamu wa wanadamu kupitia ubinadamu wao. Hakuna kiumbe tutampata huyu ubinadamu wake ni bora kuliko ubinadamu wa huyu, hakuna. Ikiwa kuna ubora, si kwa sababu ya ubinadamu, ni kwa sababu ya kiungo cha zaidi kimezoingia, kama takwa, kama elimu, kama mpaka mwisho. Na ndipo Mwenyezi Mungu akatuambia, khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Kumeingia unsuri ya takwa, lakini hakuna unsuri ya rangi wala kabila wala utaifa wala hakuna kwamba ni kipimo katika Uislamu cha kwamba huyu minal ali, huyu si minal ali, ama huyu ni bora ama huyu si bora kupitia ubinadamu. Naam, tunaweza kunena huyu ana takwa ni bora kumshinda sokuwa na takwa, huyu ana elimu ni bora kumshinda sokuwa na elimu. Hizi ni zitu ambazo ziko nje ya ubinadamu. Na ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaja akatueleza Muislamu ni bora kwa Uislamu wake kumshinda kafiri, lakini si maana kwa ubinadamu wake ni bora kushinda ubinadamu wa kafiri. Kwa hivyo kufuun kama alivyoieleza Bwana Mtume yajengwa na ziungo ziwili peke yake. Idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwailia munaoridhika naye kwa dini na kwa tabia, ho ni kufu, shakamilika kafaa. Fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitna. Kwa hivyo twaweza kunena kufu au alkafaa ni dini na akhlaq. Mume kwa kumtaka kijana wa kike angaliwe dini yake, aangaliwe akhlaqi zake, huyo ashakuwa kufu. Na mke angaliwe dini yake na akhlaqi zake, ashakuwa kufu. Naam, kuna baadhi ya wanazuoni hawakutosheka na dini na tabia, wameongeza baadhi ya viungo ili itimize neno kafaa. Kuna baadhi kama anavyozungumza Said Sabiq katika Fiqhu Sunna, wameongeza al-yusru muqabila al-i'sar, yani kiungo cha mada. Kiungo cha nini? Cha mada, uwezo wa kipesa, wamekiongeza katika kafaa. Kwa hivyo Mtu maskini hawezi kuwa ni kufu ya tajiri. Baadhi ya wanazuoni wamekiongeza kiungo hiki. Wanazuoni wengine wameongeza kiungo cha nasaba. Wamenena katika baada ya dini na akhlaq tuongeze na nasaba. Wale wa kwanza wamenena baada ya dini na akhlaq tuongeze na nini? Na pesa. Yani pesa si maana, si lazima, si maana kwamba atakayekuwa na pesa, yani mwenye senti amoe mwenye senti na maskini amoe maskini, ndio kufu yake. Hawa wakaeka nasaba. Lakini kama anavyozichambua vitu hizi kwa urefu, mimi sitaki kusimama nazo sana. Dr. Alwaili katika kitabu chake Min Fiqhi al-Jins anena, amejaribu kutafuta kwenye Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho na kwenye hadithi za Bwana Mtume na za maimamu wa Ahlul Bait kutafuta nafasi ya nasaba katika kuoana, hakuiona. Hakupata hata hadithi kama angalau ni moya imwambie kwamba kuna sampuli ya kuzingatiwa nasaba katika kuoana, katika kafaa, hakuona. Ni wamezitoa kutoka wapi wanazuoni hizi? Wao wenyewe wayua kati yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu ambacho kwamba wanazuoni wetu wanavyotuambia kafaa ni dini na akhlaq. Hapa nataka nifahamike kitu kimoja, lakini uzuri sana. Mara twazungumza kafaa, maana huyu ni kufu, si kufu, ni kufu. Aweza kumuoa, aweza kumuoa. Hapa ndipo ninapopata kamili. Na mara twazungumza uwezekano wa kufaulu ndoa baada ya hapo, mfano mtu maskini ana ndururu, andao kuoa kijana cha milionia, kidini tutakwambia ni kufu, na hakuna sababu yoyote ya kidini ya kukukataza wewe kumwoa binti ya ule milionia. Lakini je, matatizo yatakayokufuatia baada ya hapo katika ile ndoa? Tarajia katika kuishi, kijana uko tayari kiasi gani kusacrifice yule mwanamke, kuteremka kwenye maisha alokuwako kuja kwenye maisha utakayokumweka wewe? Zimetokea, zimekuwa zitu hizi, nategemea ile ikhlas. Kwa ile ukitukua Nana Khadija na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Nana Khadija ni milionia wakati ule kwa lugha za leo, ni mwanamke tajiri, ni mwanamke ana mali yake. Hamwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Yatima, fakiri, ailan yani faqiran, hana kitu. Lakini ndoa ilikuja ikafanya nini? Ikafaulu kwa ikhlasi ya nani? Ya Khadija alayha salam. Sasa hapo mahali tategemea. Kwa hivyo pia wakati tunaposema kufu, pia tujue kupiga hesabu hizi yatakuwaje. Na haya hayaingii kwenye mali tu wala kwenye nasaba, yataingia kwenye mambo mingi. Ni mathala mtu hayui kuandika hata ABCD, sawa? Aendao kumuoa mwanamke pengine amemaliza shahada zote zilizoko. Hebu tarajia katika kuishi hawa mume na mke kutaoanwa vipi fikra pale ndani ya nyumba. Kidini ukiuliza atakwambia nkufu, kwa sababu huyu ni Muislamu na huyu ni Muislamu, hapa takuwa ni kufu. Na hapa ndipo inapoingia kabila pia, kwa maana mapana ya kabila, si maana finyo. Mwenyezi Mungu atuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Litaarafu. Hiki kilima cha taarafu kina undani sana. Kila kabila lina mila yake na dasturi zake. Kabila kwa maana pana, nazungumza mimi, sizungumzi zikundi za ndani ya mui ambao sote twaishi katika mila moya na desturi moya sasa yao.
Lakini mimi nazungumza mtu atoka enda kuwa mathalan sasa, au kama Mswahili katika community yetu ya Kiswahili, mila zetu, kukioanwa, mipaka ya kimajumba, desturi za heshima za ukwewa na nini, kisha hizi zitoe wewe wenda kuoa mwanamke wa kizungu Muislamu mathalan, kisha mpigie hisabu ule mwanamke atoka kwenye taifa gani, mila gani, kisha uye kuoanisha hapo. Na hapo sasa zataka kuoana ni famili ngapi? Famili mbili kwa mafuhumu ya Kiislamu, sio wanaoana ni mume na mke. Litaarafu, itapatikana taaruf, chaweza kuwa ni kiungo chataka kizingatiwe. Na nafikiri nimeeleweka. Kabila kwa maana pana, si kwa maana finyo tunaoishi katika muhimu. Yaweza kuwa ina dauri katika ndoa, lakini haina sharti katika kuwa ni kufu au si kufu. Kwa hivyo hesabu hizi zataka zipigwe, na haziingii kwenye kabila wala kwenye mali wala kwenye elimu, zaweza kuingia kwenye mambo mingi sana. Mwanamke ana uhuru, nukta ya pili, wa kutagua mshirika wa maisha yake. Na hapa nataka kuzungumza na wazazi, especially wazazi wa kiume, ni muhimu sana waelewe. Nukta ya tatu nitaiunganisha na ya pili, ili zina maana mamoya hizi: uhuru wa mwanamke na idhni ya wali. Idhni ya wali yamaanisha nini? Idhni ya wali si maana kwamba wewe baba wamtagulia kijana mke, la. Na ikiwa watu wengi ndivyo wanavyoitumia hivi, haimaanishi baba kumtagulia binti mke idhni ya wali. Kumtagulia binti mume. Mwenye haki ya kutagua mume ni binti mwenyewe, kwa sababu yeye ndio atakayekuolewa, yeye ndio atakao kwenda kuishi naye, yeye ndio atakao kwenda kukaa na yeye mpaka amalize maisha yake. Kwa hivyo ni jambo itakuwa la upumbavu ikiwa mwenye kuishi na mtu ni mwingine na mwenye uamuzi wa kutagua ni mwingine. Haya ni mambo hayataki aya wala hadithi. Ikiwa mwenye kula mimi, lakini mwenye kutaua cha kupikwa nani? Ni wewe, yatakuwa hayawi. Ikiwa nitakaokula ni mimi na uamuzi wa kutaua chakula nani? Ni mimi. Na haya katika majumba yetu yako sana mambo haya. Mara nyingine unaweza kukuta kwenye nyumba kuna mzazi pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mtihani, amemuonda, ana maradhi, za kula zingi zipikwao yeye hali humdhuru. Baada ya kupikwa zile ziliona watu, yeye sharti apikiwe chake mbali. Lakini utakuta kuna baadhi ya wazazi lazima uamuzi wa kupikwa paka zile za kula watu lazima utoke kwake yeye, lazima utoke yeye, ndo aamue yeye kutapikwa chapati, yeye hali chapati, yeye mwisho pengine usogotewa mtee wake wa mai tu, pengine ana mambo humdhuru, hawezi kula chapati, hawezi kula mambo, mpaka atoe uamuzi yeye. Amakosa katika kuishi. Utatoaje uamuzi usichokula wewe? Kwa hivyo hana haki baba ya kumtagulia binti, hata kama ni mwanamwali, hata kama nyaka 9, hata kama nyaka 10, ya kumtagulia mke. Mume ana haki ya kutagua mume ni binti mwenyewe. Baba ana dauri gani? Ana dauri la kubariki baada ya binti kutaua, na hii ndio inaoamkuliwa kisheria, idhnul wali. Binti ashanena mimi nitaka niolewe na fulani, haipiti uamuzi wake peke yake. Yeye ndio mwenye uamuzi, lakini uamuzi wake wataka kubarikiwa na nani? Na baba au babu, wale tunaowaita mawali. Sasa nena sawa hapa, ama hapo si sawa ulipotaua. Kwa sababu gani? Atoe sababu. Na ikiwa sababu zisiza kukinaisha, binti ana haki ya kumchukua babake kumpeka kwa kadhi, kwa hakimu shar'i, kwamba baba ameipinga ndoa, mimi naiona ni maslaha kwangu, yeye haiona, athibitishe. Na kadhi akiziona sababu za baba hazina msingi, kadhi aweza kutoa uamuzi nikaha iendelee Na idhini ya baba haina maana hapa. Mwanamume hahitaji idhini. Binti tena bikra, mke mkuu pia hahitaji idhini, idhini yake iko mkononi mwake. Bikra ndio anaohitaji idhini basi. Tena bikra ambaye si rashida, si kila bikra, si kila bikra anahitaji idhini kutoka kwa babake. Ni bikra ambaye ni ghairu rashida. Ama akiwa bikra amesikilia marhalatu nudhuji alaqli warushd, hahitaji tena idhini ya babake. Mfano leo unaweza kupata binti pengine amechelewa kuolewa katika zile sababu nilizozieleza za kusoma, amaliza form 4, amekwenda university, pengine mtu ameweza kugraduate, ana master, ana miaka 26, 27, una kazi zake, una uchumi wake, amejua la sawa ni lipi, la makosa ni lipi, maisha ni yapi. Huyu akitaka kuolewa atakuna mpaka rudi amtake ruhusa baba, ashaiva kiakili, kwa sababu lengo la idhini ya baba ni mchango ambao wamchangia binti aliyomdogo asokomaa kiakili, hajajua tajarubul hayat, hajajua uhibuka ikitoka kwenye mdomo wa ukweli na uhibuka ikitoka kwenye, hajajua simba ni upi na fisi ni upi, na ulimwengu huu ambao mambuzi wengi au simba wengi wamevaa nguo za mbuzi, wajua tena wanaume ndiani, ulaghai, upwaji, unini. Kijana binti maskini baria, moyo msafi, tahira, ameanza kusikia maneno ya kumpumbaza, yaona hapa ndipo sasa. Kidogo sharti apate na watu wenye experience wamweke chini, wamfahamishe kwamba taratibu mama, ulimwengu hunu sio na hizi hizi uhibuka na I love you na nini hizi, sharti uyue kuzituja, uwe na kitujio. Unaona kuna zingine nyingi za urongo na pengine hutoka kitayani hata akilini hazipiti. Kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinena, kuna Qur'ani huwalani baadhi ya waisomao. Akaulizwa nkina nani, akanena ni wale waisomao Qur'ani isipite taya zao mbili. Yani aya haikrosi hata kupanda kwenye hizi taya mbili, kasikia kwenye bongo kubaki ni yani hupita hapa mdomoni tu, hakuna ile afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha. Kwa hivyo na haya maneno ya mahaba kuna mengine hayapiti taya mbili, hayatoki hapa kwenye, hayavuki mipaka hiyo. Kwa hivyo binti ataka awe na hadhari na vitu kama hizi. Ndipo hapa sharia ikaja ikamweka baba kama muraqib, si kama mwenye uamuzi, kumwambia tu hiyo ya kweli, hiyo ifuate, hii kidogo ina shaka shaka, ichunguze. Lakini ikiwa binti ashapata experience ya maisha, ndio tunamuita rashida, ajua sasa hapo kutofautisha baina ya mbivu na mbichi. Sasa hiya wewe mtukue mgeni wa mazingira yetu, mpeke shamba, atake kulifafanua baina ya embe lilokuwa tayari kutunguliwa na embe ambalo li bado kutunguliwa, apata taabu. Mfano piga sana mimi, watu staajabu sana namna sisi tuwaiwao hawapunda. Mwambia licha kuwa yuwa sura wenyewe wayua akimwona punda wangu si punda wangu, wala hawategemei alama, ile alama hutiwa tu kwa nini, lakini mujarrad wa kumuona tu, bali watu huwa sauti akipiga panda tu. Sasa yao wale watunga punda wenyewe huwa wameiua, huyo mpunda gani ya? Kwa sababu ya nini? Experience na tajriba na wale. Sasa umtukue mtu mgeni katika ulimwengu huu, umwete, umwambie, muoneshe punda siku ya kwanza, ni huyu ndio wangu, huyu ndio wangu, kila muona atakwambia huyu ndio ule wako, huyu ndio ule wako, mpaka azoee. Ndivyo binti unapotaka kumtia kwenye maisha ya nini? Ya mapenzi, ili aweze kuyua kutofautisha upi ndio wangu na upi sio wangu. Hapa ndipo ikaja idhini ya wali. Nukta nyingine ni masala ya familia kwa jumla, ya mume ama ya mke katika masala ya kutaua, asiwatiwe kijana mwanamume peke yake, wala asiatiwe kijana mwanamke, mbali ya idhni ya wali. Na hapa natanganya maakhawati, mashangazi, maami, maamati, wote famili mzima ni muhimu wachangie, ili nitaka tufike pale kwamba kesho iwe itakuwa ni famili ya iyo nani famili, itakuwa si fulani humuoa fulana, ni kina fulani huwaoa kina fulani. Alhamdulillah, siku hizi utaona katika nini mzuri, lugha mzuri tumikayo ambayo atakaishajishwe hizi kadi za harusi. Ya ukialikwa harusi, ukipewa kadi utasikia familia ya fulani ya kualika harusi ya kumuoza kijana chao kwa fulani. Yani yaoneshwa ndoa ya famili kwa famili, si ya fulani na fulani. Ni muhimu wateze dauri lao katika kuchangia kutagua, lakini wawe na hadhari, haswa haswa ndugu wa kike wakubwa, haswa haswa. Yako kwa wanaume mambo haya, lakini kwa percentage ndogo kuliko kwa wanawake. Ndugu wa kike sawa sawa wa upande wa kijana mwanamume au wa upande wa kijana mwanamke, wakubwa au mashangazi, mara nyingi huwa wana tabia wataka kufardhi rai yao, badala ya kuwa wao ni wenye kuchangia, wakawa wao ndio wenye kuamua. Ukifanya uchunguzi utaona leo mara nyingi hawati wakubwa ndani ya nyumba huwa wataka kufardhi rai. Pengine utakuta mtu ukhti mkubwa yeye ameolewa, ataka kufardhi rai kwa ukhti yake mtoto amekuya kutakwa, ambao zile sharti atakazokuziweka yeye pale zote wakati alipoolewa yeye hakuna alikuwa sharti zile, hakuna. Ataka kuweka mambo ambayo yeye tayari uko ndani ya ndoa uozewe, hana hata moja katika yale atakao kuyaweka. Hapa mimi nimehukumu kesi. Ni muhimu sana, yani majaribio ya maisha ya kihakika sasa, na tutatunga ile usiri na heshima ya mtu bila kutaja majina, lakini kesi imeoanwa usiku, asubuhi kumetetwa. Jana mwanamume kwa posa, kumetakwa, kumetezwa harusi usiku mmoja tu basi, mpaka yeo mwaka 4 sijui 5. Sababu nini? Sababu kuna makosa yametokea matoto, na mwanamume katika kuingilia ile kesi, mimi kutaka kuihukumu, amekubali yale makosa. Mwanamume aliambiwa utatoa fanicha. Utajua mambo ya fanicha, si kila mwanamume ayua mambo hayo, utajua hii ya sasa, hii imepitiwa na muda. Kwa hivyo mara nyingi kijana mwanamume huwa akitegemea famili yake na especially wanawake katika nyumba. Nduze wa kike wakenda wakatukua fanicha, wakamwetea mwanamume, kuna fanicha, ung'ara, kitanda, nakshi na nini, fanicha. Katukua kapeka, harusi ikatezwa. Ilipotezwa harusi ikaja ikagundulika zile fanicha za zamani, yani si latest mante ya kisasa, yani zimezotoka yuzi na yani za zamani kwanza. Pili ni za ndoa ilifanywa. Wajua wanawake ni mahodari kwa vitu kama hizi. Kiasi ukavaa kanzu kwenye kupamba ikapita miaka mitatu kiivaa jamaa waomeze kuiweka kwenye nini, kwamba hii ilitokea kwenye kupamba kwa fulani. Sisi waweza kuwa huya kila siku hapa hatukumbuki filana uloivaa yana ndio ile uloivaa yeo, pengine hata hatuangaliani, lakini wao wanahesabu mpaka zile paipini namna zilopangwa na nini. Sasa zile fanicha kumbe zilikuwa ni za ndoa. Kuna mtu alioa asizipende zile fanicha, hazikutumika, akaamua kufanya nini? Kuziuza atengeze nyingine. Hawa nduze wa huyu mwanamume wakazinunua fanicha ile wakampa kumpekea mke. So wanawake washazistadi zitu hizo, akawa amekuwa hii ni ile fanicha ilokuwa ikalipua ndoa hiyo. Ilipolipua ndoa, mwanamume akakubali kwamba kuna makosa yamefanyika, na yeye hakuelewa mambo hayo, alitegemea nduze, nduze wakamwetea, katukua kapeka, lakini amekubali ni kosa na akanena yeye atadhamini kulipa kile kitu ambacho alikuwa ameahidi kutoa, lakini apoe wakati, sababu yeye atoka harusini jana kwa yeo.
Ikiwa wewe utampa jukumu la kwenda kuunda fanicha nyingine, maakuli yani hakuna mtu kutoka harusi yana yeye uanze kumpangia mashrui ya kutengeza fanicha nyingine, na hususa famili yenyewe zote mbili ninavyozijua si famili ambazo zina uwezo huo, ikawa haiwezekani. Aloteza dauri kubwa la kwamba haiwezekani ni nani? Ni maakhawati wakubwa wa mwanamke. Utafikiri wao ndio walikuwa mke wanataka kulalia fanisha zile ambao kijana mwanamke mwenyewe lau aliwekwa chini na mama na nduze wa kike wakamwambia haya ndio maisha, hii ndio life, na mumeo hakukudhulumu, amejaribu, amehadawa, ni vipi na atakuni, nendani mkaandeni maisha na hizi mlizonazo, na baadaye atakupa zingine. Lakini harusi ikavundwa kwa usiku mmoja, mpaka leo kuna tena ndoa kati ya wao wawili. Hili ni kuonesha family ina dauri gani na akhawati wakubwa wana dauri gani katika mambo kama haya. Nafikiri ni muhimu sana tujue majukumu yetu, na mara nyingine huwa kuna sampuli ya uhasidi kudhihiri kwa mapenzi huwa huko, na pengine ule uhasidi alionao mtu yeye mwenyewe hasiuelewe kwamba yeye ni uhasidi ule anaofanya, lakini ni kumvundia yule mwendani wake. Katika masala ya kutaua mke kutoka kwa mwanamume au mwanamume kutoka kwa mwanamke, ushauri pia ni muhimu, utoke ndani ya family. Kutoka na wazazi, tumekuja family mzima, lakini unaweza kushauri hata nje, kwa sababu hili jambo lina uzito kiasi fulani kuweza kuyayua yale tuliyoyaeleza, dini, akhlaqi, nini nini. Nimetaja kwamba ndia moja ni ushauri, na Qur'ani na Uislamu yatuambia washawirhum fil amr wa amruhum shura bainahum. Msingi muhimu katika misingi ya Kiislamu ni nini? Kushauriana, kutaka ushauri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa mal hazmu, ni nini hazmu? Yani hazmu ni mtu kuwa na msimamo, akikata amekata, hatingisiki katika misimamo. Akanena hazmu si kuitokomeza, kuitosa tu, ni mushawaratu dhawi rai wattiba'uhum, ni kuwashauri wenye mawazo na kuwafuata. Baada ya kukusanya ushauri, ukitukua msimamo utukue, lakini maana ya kukata moya ni kushauri. Imam Ali alayhi salam atuambia la mudhaharata awthaqu min almushawara wala aqla katadbir, hakuna nguvu inayokujenga kama kushauri. Kwa hivyo ni muhimu pia mwanamume akitaka kuoa shauri na binti ashauri, lakini kuna sharuti za kushauri. Usifanye kama mwandishi wa habari, yaani usitoke na kalamu na buku mathalan ukamuona mtu ala bwana mimi nitakuoa unena yeye, la, haiendi namna hiyo. Hatufanyi istitlau rai, yani hataki kuangalia maoni ya watu, yani hunena nini. Imam Sadiq atupa nguzo nne za kushauri. Imam Sadiq alayhi salam atuambia inna almashurata la takunu illa bihududiha al-arba'a, mshawara haui isipokuwa kwa mipaka yake mingapi? Minne. Faman arafaha bihududiha, mwenye kuuyua ushauri kwa mipaka yake amefaulu. Wa illa kanat madharatuha ala almustashiri akthara min manfaatiha, itakuwa ushauri wa mdhuru zaidi mtu kuliko kutoshauri. Ukitoutumia kwa mipaka yake utakudhuru, sio utakufaa. Ni ipi? Fa awwaluha, mpaka wa kwanza wa ushauri, an yakuna alladhi tushawiruhu aqilan, awe ule unayemshauri ana nini? Ana akili. Kwa maana ana akili hapa ni ile ana akili, si ile ana akili mukabili ya mandazimu. Ana akili, yani ni mtu ana hikma, ana busara, anaelewa, uwe utamshauri. Athani, nguzo ya pili, an yakuna hurran mutadayinan, baada ya kuwa ana akili awe muungwana na mwenye dini. Hurran, hurran nini hapa? Si muungwana kwa kinyume cha utumwa, kwa mafuhumu zetu tujuavyo sisi za utumwa, na awe ni mtu amiliki uamuzi wake, ndio maana hurran.
Asiwe na yeye bana, ngoja na mimi kamuulize fulani. Sawa, kwa wewe umemtaka ushauri akupe, kumbe na yeye hakati jambo mpaka akatiwe. Sasa huyo atakuwa hana ushauri huru. An yakuna hurran mutadayinan, ana na dini na kumcha Mwenyezi Mungu. Tatu, an yakuna sadiqan muwakhiyan, awe ni rafiki tena urafiki umezofikiria daraja ya undugu. Nne, an tutli'ahu ala sirrika, wakati ukimtaka ushauri mweleze mambo yalivyo, usimpe nusu nusu. Maanake jamaa wana sampuli kukuuliza saa nyingine kakuonesha mapema njibu sampuli hii. Sawa, unaweza kuwa mtu ustadhi bana, mimi nimekuja nataka ushauri. Ushauri gani? Mimi bana kijana mzuri yule na nimeamua kumuoa yeye tu ndo baba hataki tu. Sasa wewe mawazo yako nini? Nitakwambia nataka muoe. Sababu ikiwa baba wewe umeanza kuwa mkali na mimi kitoka, kwa sababu wewe tayari ushanionyesha kwamba mimi nishaamua kumuoa na wewe ushakinai bwana, hata na kijana ni mzuri na nini, lakini baba bwana hataki tu na uchote wa maneno nini. Kweli ustadhi, wewe ushauri wako nini? Sasa hapo wewe huyataka ushauri. Shauri yaweke mambo kinaga ubaga. Ndio Imam Sadiq akwambia antutli'ahu ala sirrika, mweleze siri yako, mweleze mimi na mahaba, mweleze kama unayo na huyu kijana nataka kumuoa una matatizo lakini mimi nampenda, mweleze yale yalivyo yote yako vipi. Antutli'ahu ala sirrika fayakuna ilmuhu ka ilmika, awe namna atakao kuyayua mambo baada ya kumweleza kama uyayuavo wewe yale mambo. Kwa hivyo mwanzo awe mwenye akili, pili awe muungwana mwenye dini, tatu awe rafiki karibu ya ndugu, kwa sababu atakumpa siri zako za ndani Sheikh. Sawa. Nne, umweleze mambo. Zikitimia hizi nguzo nne, itakuwa wewe umeupeka ushauri mahala pake na umekwenda kwa mipaka yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho nitazungumza masala ya kuoa asokuwa Muislamu hufaa ama haifai, na ikiwa hufaa ni vipi na mipaka yake ni ipi. Na swali tu imekuya kama swali yalokuya, afwan kidogo ni marefu ya maswali, hatuwezi kumjibu yote. Huyu ni ukhti mwingine ameleta swala, asema mimi ni mke wa mtu, mume wangu ana tabia ya kunipiga kwa sababu ndogo, nimemvumilia kwa muda mrefu, mwishowe nilishindwa, nikaamua kwenda nyumbani. Nilikaa kwa muda wa mwaka mzima, mume haniulizi kheri wala shari. Swali, je, nina haki kudai chakula changu? Unao haki ya kudai chakula chako, lakini je, unao uthibitisho wa kuthibitisha kudai chakula chako? Yaani watole kiswa kimoya cha kweli nacho kimenipata mimi katika kesi hizi za mume kupiga mke. Katika baadhi ya marafiki zangu wito walikuya hapa kwa kadhi wana kesi. Walipotoka kwa kadhi, makayana habari hii. Walipotoka kwa kadhi wakaya kwangu, wakaniambia mimi ustadhi, ya mambo ni haki, sijui nini, muona kadhi ametudhulumu, kadhi amefanya yao. Nikamwambia mimi amefanya yeye, tuna binti yetu mumeo humpiga, amempiga amempiga mpaka binti ameshindwa kuvumilia. Kesi mbona nini? Amekimbia binti nyumbani kwa mumewe, amekwenda kwao. Kwao kenda wamempokea, wamemweka mwaka mzima, hakuulizana. Mwanamume amekwenda kwa kadhi, ameripoti mke wake amfanya nini? Amekimbia. Baada ya mwaka kadhi ametoa barua kumuita nani? Mwanamke alokimbia kwa mumewe. Kwa hivyo kesi sasa ikawa ni kesi ya nini? Ya nushuz tunajiita sisi, mwanamke nashiza, yani ametoka toani kwa mumewe. Sasa kadhi akia amuuliza mwanamke, kwa nini wewe umekimbia kwa mumeo? Mwanamke asema mume wangu hunipiga. Kwa nini hukuja kushtaki kwamba hukupiga? Sijui sikuiwa nini. Unao shahidi? Hana. Alama ya kupigwa unao ni P3 nini? Hakuna.
Kadhi amwambia basi wewe ndio una makosa na wewe utarudi kwa mumeo na huna chakula cha mwaka mzima sababu wewe umekimbia nyumbani kwa mumeo. Anaambia nimeona huyu si udhalimu. Kamwambia lao likuwa ni mimi niko hapo kwenye kiti cha kadhi, hivyo hivyo alivyohukumu ndivyo ningelivyohukumu, pamoja na kwamba nina hakika baina yangu na baina ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanamume humpiga kijana changu, hata kama nina uhakika huo, lakini kwa nini hakwenda kushtaki? Na amezokwenda kushtaki ni mwanamume, na mwanamume amethibitisha kwamba huyu amekimbia nyumbani, na mwanamke amekubali kwamba mimi mwaka siko kwa mume wangu. Sasa hili limethubutu, lako la kwamba wewe hupijwa halijathubutu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi hatuamui kwa maoni, huamua kwa ushahidi. Sawa, kadhi ndivyo anapohukumu kesi. Kwa hivyo ndugu zangu, wanawake mara nyingi hudhulumiwa wanapodai, hukosa haki zao kotini kwa sababu ya haya mambo ya kienyeji yenyeji. Huitukulia uamuzi, na wazazi wakatukua binti huonewa, wakamweka nyumbani, wakayakaisha hivyo hivyo. Tumepigwa, haitakuwa iye, lakini itakuwa kwenda kuumbwana, pengine nimempiga nimemuumiza. Kwa hivyo ukhti yangu aliouliza swala hili, kidini, maadamu mume hakukupa chakula mwaka mzima unayo haki, lakini kwanza wewe unakosa umelifanya la kukimbia nyumbani kwa mumeo, na katika kukimbia kwako hukupeka mahakamani kwa kadhi kuhukumiwe kesi hii ya kupigwa kwanza, kisha ndio ije kesi ya kutopata chakula. Hilo ni swali lake la kwanza. Bado mawili tutamjibu kesho insha Allahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
لا إله إلا الله.